Mambo vipi, mimi naitwa AJ. Point ya msingi, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo na make headline na kutrend kila siku. Bwana, vuguvugu la Harmonize kujiondoa WCB limezidi kuwa kubwa zaidi. Tayari ishathibitishwa kwamba mshikaji ametoka ndani ya WCB. Bado tunasubiri tu tamko kutoka kwenye uongozi au kutoka kwenye bodi ya WCB kwamba rasmi mshikaji ameachiwa. Lakini baada ya kuwa ameachiwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, story nyingi sana zinaendelea kumhusu Harmonize, ikiwemo kuna watu tayari washaanza kusambaza story kwamba jamaa amenunua kituo cha television. Watu wakaenda mbali zaidi na kujaribu kukitaja kituo hicho kwa jina, ambapo sisi hatuwezi kukitaja kituo hicho mpaka pale ambapo jamaa watakuwa wameshathibitisha wao wenyewe. Lakini pia ameweza kufungua mgahawa ambao utakuwa ni kwenye gari ambao utakuwa ukizunguka mitaani na chakula kitakuwa ni bure kwa watu ambao wanakuwa hawajiwezi au watu ambao wana uwezo wa chini ambao wanakuwa wanapitia changamoto nyingi kuweza kujihakikishia kwamba wanaweza kuingiza mkono kinywani. Lakini story kubwa ni hii hapa. Bwana, mara ya kwanza kabisa wakati watu wameshaanza kupata vuguvugu kwamba Harmonize ametoka ndani ya WCB, alifuta kwenye bio yake pale Instagram lile neno ambalo lilikuwa linasomeka kama signed under WCB. Alifuta lile na akawa ameacha neno moja au mstari mmoja ambao unasomeka kama WCB for life. Lakini leo rasmi ameweza kufuta tena mstari huo. Kwa hiyo sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram hakuna kitu chochote kinachohusiana na WCB. Hii ikiwa inaonyesha huenda kuna hatua nyingine ambayo imetokea hii leo ama siku chache zilizopita na vitu kama hivyo hapo. Bwana, mimi naitwa AJ. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku.